Kweli kwa mimi nameona amefanya kitu kizuri sana sana, sababu mabinti wengi huwa wanalalamika kwamba wanakuwa kama vile wanatumika wakati wa uchaguzi alafu wanasahaulika. Na mechi nyingi, mashindano mengi yanakuwa kipindi cha uchaguzi, lakini yeye amefanya kipindi cha uchaguzi na amefanya hata baada ya uchaguzi. Hii inaonyesha wazi kwamba hiki kitu kina mwendelezo. Na mimi kama mbunge wa wanawake viti maalum mkoa wa Dar es Salaam naunga mkono hili jambo na nimeahidi leo kushirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha tunasaidia mabinti kwenye mambo yote, kwenye michezo, tutaenda kwenye ujasiriamali, tutaenda kwenye kutoa elimu mambo ya uchumi, mabinti waweze kujiwezesha. Kama unavyoona serikali inazidi kuongeza mafungu na mifuko mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kina mama na mabinti. Na hawa mabinti ndio kina mama wa kesho. Tunatakiwa tuanze kuandaa kuanzia sasa. Tuandae kwenye sekta zote, kuvumbua vipaji vyao, kuwapeleka wao wajasiriamali, lazima wapate elimu, lazima washirikishwe. Kama hapa leo kuna timu mbalimbali zimetoka Tandale, zimetoka Kisutu, zote zimekutana hapa. Kwa hiki kitu tunatakiwa na sisi kama wawakilishi wao tuongeze nguvu, tuhakikishe kinakuwa na muendeleo. Na mimi nimeahidi kabisa nitalifanya hilo, maana katika programu yangu nimejikita zaidi ndani ya huu mwaka zaidi kujikita kwenye elimu, ili hata mikopo inayotoka iwe na tija kwa kina mama. Lakini kuna mabinti ambao hawakuweza kuendelea na masomo mbele, wao fani yao na mapenzi yao wapo kwenye michezo, wanahitaji kusapotiwa kama hivi. Na nilitamani sana kama aidha wake za madiwani au madiwani wa viti maalum kwenye kata zao waanzishe vitu kama hivi, tupate kuwainua mabinti. Kwa kweli ni kitu kikubwa na kizuri na kisapoti, na ninaunga mkono kwa 100%. Ndio maana niko hapa leo.
Hii inawezekana mheshimiwa ikawa ndio starting point tukashuhudia siku moja, labda wewe ni mtu ambaye ni mbunge, ni mtu ambaye upo jirani sana na serikali. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia labda kuna michezo ya rede kwenye ngazi ya kimataifa huko, au labda ni kitu ambacho umekichukua na kipeleka serikalini kiwe kama mswada, baadaye tunaweza tukashuhudia kitu kama hichi kitaifa.
Utakishuhudia, maana hata katika programu zangu nataka kukuza na michezo. Michezo ni afya, michezo ni elimu, michezo ndio inayoleta ushirikiano, inatuunganisha pamoja. Michezo inatuunga, tunakuwa kitu kimoja. Sababu yani watu wengi wanapenda michezo, lakini michezo mingi imekuwa tu mipira. Ndio maana ukuta hata kina mama wanafuatia mipira Simba na Yanga, wakati kuna rede, kuna kukimbia, kuna kuvuta kamba. Tunatakiwa tuzirudishe michezo kwa kina mama. Kwa hiyo hiki kitu kipo, mswada kama mswada utakwenda, na mimi mwenyewe nitahakikisha mkoa wa Dar es Salaam michezo ya kina mama na mabinti inaibuka.
Wapo wanawake ambao wako nyumbani labda wanalea, wako busy na kulea familia, lakini hawashiriki katika michezo. Neno lako moja kwao unawaambiaje?
Nawahamasisha watoke waje kwenye fursa kama hizi za michezo, maana fursa kama hizi watakuja kufanya mazoezi. Ukizingatia saizi na hali hii ya magonjwa ya mlipuko, kikubwa tunahamasishwa kufanya mazoezi. Waje kwenye michezo, watakutana na watu mbalimbali, watakutana na wenzao, na pamoja na michezo pia tunazungumzia fursa zinazozunguka. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nawahamasisha watoke waje, tucheze michezo, tuzitambue fursa, tuungane, tushirikiane.